Katika kufanya biashara kuna vitu vitano lazima uvizingatie. Ya kwanza ni registration, usajili. Ukitaka kuwa mfanyabiashara ambaye husumbuliwe na TRA na taasisi yote, make sure umefanya nini? Hakikisha umesajili biashara yako. Na katika kuhakikisha umesajili biashara yako, TRA tunakuambia sisi tunakupa namba ya utambulisho wa mlipa kodi ambayo inatolewa shilingi ngapi jamani? TIN inatolewa shilingi ngapi? TIN inatolewa bure kabisa, it is being given free kwa sababu inakusaidia katika biashara yako. Lakini katika usajili hivyo, kuna wengine wana mauzo makubwa, mauzo zaidi ya milioni 200. Huyu mtu lazima asajiliwe na kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Jambo la pili, jambo la kuzingatia la pili, hakikisha unawasilisha ritani zako. Hakikisha unawasilisha ritani zako na makadirio ya kodi. Maana yake ni nini? Biashara mfano kama ukianza biashara tunakwambia njoo TRA ulete makadirio. Kama biashara yako ni ndogo, mwenye mauzo kuanzia 0 mpaka milioni 4, huyu halipi kodi. Jambo la tatu ni kuhusu malipo ya kodi kwa wakati, tax payment on timely basis. Hakikisha kwamba kama umeambiwa ulipe kiasi fulani cha kodi, unakilipa kwa nini? Kwa wakati. Jambo la nne ni business record keeping. Hakikisha unatunza record za nini au kumbukumbu za biashara zako. Ukienda kununua, si unapewa risiti, aidha zitoe kopi, zitunze. Ukienda kununua, mpe yule anayekuuzia namba yako ya TIN ili manunuzi yako yabaki electronically. Jambo la mwisho kwenye yale matano ni EFD usage. Wewe kama mfanyabiashara ukiuza unatakiwa utoe nini? Na mimi kama mtumiaji, mnunuzi, consumer, when I'm buying I should have to beg for EFD receipt. Na ndio maana TRA nasema ukiuza toa receipt na ukinunua buy receipt.
Tumeandaa hili kongamano linaitwa National Youth Symposium on Cancer Awareness for Higher Learning Institutions, yaani kongamano la kuleta ufahamu wa kutoa elimu kwa umma kupitia vijana wa vyuo vikuu ambao wanapewa elimu ya kansa kutoka kwa wataalamu wabobezi oncologist kutoka taasisi ya kansa ya Ocean Road. Wananchi wa kawaida wanaitegemea serikali, na serikali inapata wapi hela? Inapata hela kunayokusanywa na TRA. Kwa hiyo TRA ni mdau muhimu sana katika kutoa elimu ya umma, kama ambavyo hapo kwenye kutoa hii elimu ienee kwa vijana wa vyuo vikuu kusudi iweze kuenea nchi nzima.
Leo tulikuwa na symposium kuhusu cancer awareness. Nimejifunza vingi kuhusu kansa, kansa ni nini, kujikinga na kansa na visababishi vya kansa. Ukusanyaji wa mapato ni lazima katika nchi yetu. Tukilinganisha na kansa ni kwamba kansa ni ugonjwa ambao una matibabu ya gharama zaidi kuliko ugonjwa wowote. TRA inakusanya mapato katika vinywaji, katika vitu vingi. Kwa hiyo pesa hiyo ambayo inakusanywa na TRA inasaidia na inachangia katika mfumo na mfuko wa afya.
Tunawashukuru sana Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kushirikiana na sisi kwa leo kuja kutufundisha juu ya namna ambavyo uhusiano wa magonjwa na masuala ya ulipaji kodi yanavyo relate. Serikali imewekeza kwenye kila wilaya kuna x-ray machine na tunaona kabisa wananchi wanafurahia huduma na hii inatokana na matunda ama matokeo ya wananchi kuwa na mwamko juu ya ulipaji kodi.
Na TRA tumepata nafasi ya kutoa elimu ya kodi. Kama tunavyojua, kila mmoja ana nafasi ya kuchangia pato la taifa kwa njia moja au nyingine. Lakini zaidi sana mada ambayo tumeenda kuiwasilisha ni juu ya umuhimu wa kodi tunazokusanya na katika sekta ya afya, hususan katika matibabu ya saratani hapa Tanzania. Tofauti na mwanzoni kwamba matibabu haya ya saratani yalikuwa yanapatikana tu hospitali ya Ocean Road. Lakini sasa hivi karibia hospitali nyingi za kikanda zinatoa matibabu haya, na haya yote ni kodi yako ambayo umelipa wewe Mtanzania. Kwa njia moja au nyingine yameendelea kuimarisha huduma za afya.